Kwa majina mimi naitwa Andrew Nation, ni mwanafunzi wa TUDAKO. Napiga sheria, nasomea sheria mwaka wa pili. Kulingana na ripoti ya CAG, kweli tunampongeza sana mama kwa hatua aliyochukua kulingana na watu walivyokuwa wanaficha mambo na ameyaweka wazi. Kwa hilo tunamshukuru sana, maana kuna mambo mengi sana ambayo yapo ndani na yeye kama kiongozi mkuu wa nchi akiamua kuyaweka wazi na kutuweka hadharani, sisi kama wananchi tunafurahi kwamba mama ni kiongozi ambaye ni muwazi na anaweka mambo yatakuwa salama. Kwa mantiki aliyochukua, hatua aliyochukua kuweka wazi na kuwatoa wale ambao wako pale kwa maslahi yao, sio kwa maslahi ya wananchi, na kuwatoa. Hiyo inaonyesha ni namna gani rais wetu Mama Samia anavyofanyeje, anavyotupenda na kujali wananchi wake.
Mimi naitwa Eliza nakaa Tegeta. Nimeisikiliza, nimeiona ripoti ya CAG. Kwanza ni ripoti ambayo imenifanya nimeumia sana na nimekuwa very discouraged, kwa sababu ukiangalia sasa hivi rais wetu ni mwanamke. Ina maana sisi watu wanachotaka kufanya, viongozi wanachofanya ni kwamba wanataka kutuonyesha kwamba sisi wanawake hatuwezi, wakati sisi wanawake tunaweza. Hiyo ripoti kwa kweli kwanza imetutishia na amani yetu, kwa sababu kumbuke kwamba hiyo ripoti ukiangalia vizuri tunaoumia ni sisi wa chini, lakini wa juu wako vizuri. Na nimesikia tamko la mama, kwanza limenifurahisha sana, nampa pongezi Mama Samia Suluhu Hassan akiwa kama mwanamke shujaa, maana mtu wa kawaida hawezi kutoa maamuzi kama hayo. Nimefurahi sana kwa maamuzi yake hayo. Ni maamuzi ambayo yanatakiwa yalivyotolewa yatakiwe action immediately, kwa sababu ili iwe fundisho kwa wengine, kwa sababu hicho wanachokifanya sicho. Ili tabia ikome, inatakiwa ni ile tit for that. Yani mama katoa kauli then muhusika afanyiwe kazi, waende wafilisiwe kama alivyosema mama, pesa zirudishwe, kwa sababu yeye mama kajikata akasema ngoja hizi hela ziende huku ili ziende zikafanye kazi wananchi wa chini waweze kuinuliwa. Lakini matokeo yake ni kwamba sasa hivi maisha yamekuwa ni magumu, hela hamna, wananchi huku chini tunateseka. Alafu wanaoteseka sio wananchi wa juu, wananchi wa chini ndio wanapata shida, lakini wa juu wote wanakula bata. Hivyo basi mimi ninaomba kauli ya mama iliyotolewa ifanyiwe kazi immediately, action zitekiwe tuzione, ili mama yetu aonekane kwamba anafanya kazi, kwa sababu hichi kinaenda kutudhalilisha, wakati sisi wenzenu tunaweza na mama anaweza. Si mnaona mpaka miaka hii miwili kitu alichokifanya.
Mimi kwa jina naitwa Salum Bakari Muhina, ni mkazi wa Mbezi Makabe. Kwa kweli tamko alilotoa la ku nani hizi hela, naomba alifanye kwa vitendo yani. Na ikiwezekana hao watu wasitishiwe nani akaunti zao, ikiwezekana washtakiwe kabisa. Mimi nampongeza sana rais kwa uamuzi aliochukua, nampongeza sana, na ikiwezekana ili suala lifanyike kwa vitendo, sio kwa maneno. Viongozi wanaopewa dhamana kwa kweli inabidi waheshimu uamuzi wa rais, kwa sababu mtu anaweza akapewa cheo aongoze watu, badala yake anajinufaisha yeye mwenyewe. Hiki kitu hakipendezi kwa kweli, na ndio kinarudisha maendeleo nyuma. Unaweza kukuta rais analaumiwa na wananchi, kumbe matatizo yanatoka kwa wale baadhi ya wale anaowateua.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.